Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha tena katika kipindi hiki cha Uzima Tele. Mimi ni Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Tutakuwa na maombi kwa ajili ya mahitaji mbalimbali na pia tutakuwa na kipindi cha neno. Na kwa kuanza kipindi chetu tuanze kwa kumwomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante, imekupendeza wewe tena siku ya leo kuwepo na kuwa na kipindi hiki kwa ajili ya neema yako. Tunakushukuru Baba kwa sababu utatuhudumia mioyo yetu. Yule aliyekata tamaa, yule aliyevunjika moyo, yule ambaye haoni tumaini, utaleta tumaini jipya katika maisha yake. Bwana wetu, utatenda jambo jipya katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo nataka tunene katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 4, na tutaongea kuhusu miujiza wa Bwana mara mbili, miujiza double iliyotokea kwa Ibrahim baada ya kukutana na Mungu. Na tuone vile ambavyo kusudi la Mungu ni jema sana na kubwa sana katika maisha yetu. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakuwa mrithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Bwana asifiwe sana. Hii ilikuwa ni neema ya ajabu sana kwa Ibrahim. Anakutana na Mungu katika njozi. Mungu wa mbinguni anaongea naye. Hakuna jambo lililo kubwa katika ulimwengu kukutana na Mungu aliye hai. Ni baraka kubwa kweli kweli. Ibrahimu akakutana na neno la Mungu na Mungu katika njozi. Nalo neno likasema, usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Mungu anamwambia Ibrahimu, usiogope, usiogope. Nami nakwambia ndugu yangu, usiogope. Bwana anasema na sisi siku ya leo, usiogope. Anamwambia mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Mimi ni ngao yako. Huyo ni Mungu wa mbinguni anamwambia. Anamwambia mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Hebu fikiri kwamba ni Mungu wa mbingu aliyeumba mbingu na nchi. Anakwambia maneno haya, anakwambia ujumbe huu, hii ya kwamba yeye ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Haleluya! Unajua ngao manake ni kinga, manake ni ngome dhidi ya uadui, dhidi ya mashambulizi yoyote ya adui. Mimi ni ngao yako manake ni kwamba hakuna kitu kitakupata, hakuna kitu kitakushambulia, hakuna kitu kitakupata, maana mimi ni ngao yako. Adui ajapo nitakulinda. Lakini jambo la pili anasema thawabu. Thawabu ni malipo mema. Thawabu ni mshahara. Thawabu Ni vipawa, ni zawadi tunayoipata kwa Bwana, kwa Baba. Nataka niongee jambo moja kubwa sana katika mstari huu. Tunaona ya kwamba Mungu anamtokea, lakini nataka nikwambie tunachokiona hapa, ningeweza kusema ni double miracle, ni miujiza double. Kwa nini naongea hivi? Mungu anakutana na Ibrahim, ni kweli anamwahidi mambo ya nje, anamwahidi kana kwamba ni mambo ya nje peke yake, kana kwamba anamwahidi ni baraka, ni mali tu, kana kwamba anamwahidi ulinzi kwa maana ya nje tu. Lakini nataka niseme kwamba kuna jambo kubwa sana tunaliona hapa. Ibrahimu anakutana na Baba wa mbinguni. Na mimi nikwambie kwamba ukikutana na Baba nawe unafanyika kuwa baba. Hebu sikiliza mstari wa 3, Biblia inasema Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakuwa mrithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakuwa mrithi. Maana yake ni kusema Ibrahimu aliomba mtoto, lakini ni kama anaomba mtoto tu wa kuzaa, maana hakuwa na mtoto. Na neno la Bwana likamwambia utapata mtoto. Nataka nikwambie ya kwamba hapo ulipo, ikiwa unahitaji, Bwana atakutana na wewe. Tunachokiona mahali hapa ni kwamba Mungu anamwahidi Ibrahimu mtoto, lakini sio tu mtoto wa kimwili wa damu na nyama, lakini Ibrahimu anafanyika kuwa baba wa mataifa. Anafanyika kuwa baba wa mataifa. Anatolewa katika hali ya kuwa baba asiye na mtoto, tasa, kuwa baba wa mataifa mengi. Mtu aliye na moyo, mtu aliye na rehema kwa ajili ya watu, mtu aliyejaa neema. Ni baba. Unajua baba ni mtu wa watu, ni mtu ambaye ni kimbilio kwa watu wengi, mtu ambaye ni kinga ya watu wengi, mtu ambaye kila mmoja anamtegemea. Baba ni uvuli, baba ni mwamvuli, baba ni security, ni usalama wa wengi. Baba ni mtu aliyebeba moyo kwa ajili ya wengi. Ukikutana na Baba wa mbinguni, unafanyika kuwa baba, unafanyika kuwa mtu wa watu. Unatolewa katika hali ya kunung'unika kwa ajili ya watu kila siku, lakini unakuwa mtu wa watu, mtu mwenye kubeba rehema, mtu mwenye kusamehe watu wengine, mtu mwenye kubeba hata wenye madhaifu, waliochoka, waliokata tamaa. Wewe unakuwa ni mtu wa watu, sio mtu uliobeba machungu kwa watu siku zote, lakini mtu ambaye uko tayari kuweka chini machungu yako na kubeba moyo wa rehema kwa ajili ya watu. Baba ni mtu wa watu. Baba ni mtu anayebeba watu wengi zaidi, ni mtu anayezaa watu wengine, sio baba wa kimwili peke yake. Ibrahimu aliahidiwa mtoto wa kimwili, lakini pia alipewa dabu. Maanake ni kwamba alipata mtoto wa kimwili, lakini alizaa watoto wengi wa kiroho. Sisi sote tunaitwa wana wa Ibrahimu. Yule anakuwa ni baba yetu kwa sababu alimwamini Mungu na akabeba neema kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya ulimwengu. Ndugu yangu, nataka niseme hivi, huwezi ukakutana na Baba wa mbinguni ukabaki kama ulivyo. Ukikutana na neema, utajikuta na wewe unabeba neema. Ukikutana na huruma, huruma ya Mungu anayekuhurumia, nawe utabeba huruma kwa ajili ya watu.
Nataka nikwambie ndugu zangu, hakuna utajiri ulio mkubwa duniani kama utajiri wa rohoni, utajiri wa mioyo yetu, utajiri wa kubeba neema. Mungu hutupa baraka, na unaposema baraka, sio tu baraka ya vitu, sio tu baraka ya mali, lakini baraka inaenda double. Kuna baraka ya kuwa baraka kwa watu, unakuwa ni mlezi wa watu, unakuwa ni mzazi wa watu wengi, umebeba neema kwa ajili ya ulimwengu. Hii ndiyo karakta, hii ndiyo tabia kubwa ya Mungu, ya kwamba yeye ni baba yetu. Asubuhi ya leo nataka nikuombee neema ya Bwana. Inawezekana kuna hali ya kuchoka, inawezekana una hali ya kukata tamaa, inawezekana una hali ya kutokuendelea mbele, inawezekana una hali ya uchungu. Wakati mwingine tunatembea na machungu ndani, tunatembea na lawama, tunatembea na hali ya upweke, lakini Mungu anamwambia Ibrahimu, usiogope. Manake uwe na moyo mkuu. Manake ni kwamba Mungu anataka awe kwako baba, awe kwako thawabu kubwa, awe kwako mlinzi, ngao yako. Nataka nikuombee Mungu akupe neema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo ninaomba neema yako juu ya mtu wako, juu ya mwanao Mungu. Baba, ukakutane naye. Baba, ukawe kwake kinga, ukawe kwake ngome, ukawe kwake msaada, ukawe kwake nguvu, ukawe kwake ulinzi. Katika jina la Yesu Kristo, ukawe faraja katika moyo wake, akazidi kuona jambo la tofauti katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nataka niombe kwa ajili ya mahitaji mbalimbali siku ya leo. Ikiwa una mahitaji yoyote, Baba wa mbinguni, yeye ni ngao yako na yeye ni thawabu yako. Atakulinda na maovu, atakulinda na madhaifu, atakulinda na hila za mwovu shetani, atakulinda na mishale ya yule mwovu, naye atakupa neema katika maisha yako. Atakuwa thawabu kwako, atakuwa uzima kwako, atakupa yale unayoyahitaji katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni ngome, wewe ni ngao. Ninaomba kwa ajili ya ulinzi, ulinzi kwa afya, ulinzi katika mali, ulinzi katika biashara, katika jina la Yesu Kristo. Ukamlinde mtoto wako, ukamlinde Baba, asipatikane na mabaya. Yale yote adui amekusudia yasipate nafasi katika jina la Yesu Kristo. Mishale yote ya yule mwovu, hila zote za yule mwovu zisipate nafasi katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Mishale iliyolenga biashara, mishale iliyolenga kazi zake, ninainyamazisha kwa jina la Yesu. Uwe kinga Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninainyamazisha ipate kutoweka kwa jina la Yesu. Mishale juu ya afya yake, mishale juu ya familia yake, ninaiangusha kwa jina la Yesu, ninaidondosha kwa jina la Yesu. Neno lako likawe kinga. Yeyote anayesikia sauti hii ikawe ni kinga, ikabebe neema kwa ajili ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya thawabu yako Baba, thawabu ya afya njema. Ninatamka uzima katika mwili, ninatamka baraka katika biashara, katika kazi, katika jina la Yesu Kristo. Ikawe thawabu kubwa katika maisha yake. Pale alipopungukiwa Baba, Baba ukaonekane, ukaonekane Mfalme, ukadhihirike Baba, ukawe kwake ni thawabu kubwa katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka afya katika jina la Yesu.
Yale yote yanayosumbua, magonjwa, madhaifu, uharibifu, nguvu za giza zipate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukadhihirike katika maisha yake. Baba, ukadhihirike katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu ukaonekane kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Nataka niseme kwamba siku ya leo ni siku njema ambayo Bwana amefanya katika maisha yako. Wakati namaliza kipindi hiki, kama una neno lolote, una swali, unahitaji ushauri, tafadhali niandikie kwa namba 0713 78 76 74. Mimi ni Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Amen.